MGN, chaneli yako iliyo bora zaidi. Pamoja tunaweza.
Leo tupate kumtazama Fatuma binti Baraka almaarufu kwa jina la Bi Kidude. Bi Kidude ni gwiji wa muziki katika bara la Afrika. Jina lake halisi ni Fatuma binti Baraka. Mwaka aliyozaliwa haijulikani, ila anakisiwa kuwa na umri wa miaka 102. Amefariki Aprili 17 mwaka 2013, Bubu, Zanzibar. Bi Kidude ni msanii mkongwe na mahiri sana katika fani ya muziki wa mwambao ambao hujulikana kwa jina la taarabu. Muziki huu ambao ni mchanganyiko wa muziki toka nchi za Kiarabu na vionjo vya muziki wa Kiafrika umetikisa sana katika mwambao wa Afrika Mashariki, yani Zanzibar, Mombasa, Lamu na kwingineko. Fatuma binti Baraka au Bi Kidude alizaliwa katika kijiji cha Mfagi Marigo, Zanzibar, katika familia ya watoto 7. Baba yake Mzee Baraka alikuwa ni mfanyabiashara wa nazi, zao ambalo ni la kutumainiwa sana Zanzibar. Bi Kidude anasema afahamu tarehe halisi aliyozaliwa, isipokuwa anachojua ni kwamba alizaliwa wakati rupia ikitumika kama fedha, na vile vile ana hakika ni kabla ya vita kuu ya kwanza ya Ulaya. Wataalamu wa hesabu baada ya kupata taarifa hizo wakampigia hesabu na kumkabidhi miaka yake kwamba ni zaidi ya miaka 90. Bi Kidude anasema uimbaji aliuanza tangu alipokuwa na umri wa miaka 10 na alijifunza kutoka kwa msanii mkongwe na aliyetamba sana enzi hizo, Siti binti Sadi. Anasema wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali walikuwa wakifika Zanzibar kuja kumwona Siti, na kwa vile Bi Kidude na Siti walikuwa wapo karibu, basi yeye alikuwa akiwapeleka wageni wale nyumbani kwa Bi Siti. Wakifika huko, wageni walikuwa wakiingia ndani na yeye kubakia nje. Kule ndani Bi Siti alikuwa akiwaimbia wale wageni, na yeye huku nje alikuwa akimsikiliza kwa makini na kumfatiza jinsi alivyokuwa akiimba. Aliendelea hivyo hadi akawa mahiri sana katika uimbaji. Alipokuwa na miaka 13, kwa mara ya kwanza alitoroka nyumbani kwao Zanzibar na kukimbilia Tanzania bara baada ya kulazimisha kuolewa. Lakini alipofikia kigoli wa kutosha kuolewa, aliolewa, ingawa ndoa hiyo nayo haikudumu kutokana na manyanyaso aliyokuwa akiyapata. Hivyo aliamua kukimbilia kaskazini mwa Misri, ikiwa ni katika miaka ya 1930. Huko aling'ara sana katika fani yake ya uimbaji na uchezaji ngoma, lakini ilipofikia miaka ya 1940 aliamua kurudi nyumbani Zanzibar, ambako aliendelea na shughuli zake za uimbaji. Bi Kidude hategemei kazi moja tu ya kuimba, kwani pia ni mfanyabiashara wa wanja na hina ambavyo anavitengeneza yeye mwenyewe. Pia ni mtaalamu wa matibabu kwa dawa za mitishamba, na zaidi ya hayo ni mwalimu mzuri sana wa unyago, na ameanzisha chuo chake mwenyewe, na anasema katika wanafunzi wake wote hakuna aliyepata talaka kutoka kwa mumewe. Watu wanasema utu uzima dawa. Bi Kidude ana upeo mkubwa sana wa akili, pamoja na kukulia katika mazingira yaliyogubikwa na tamaduni za Kiarabu, ambapo mwanamke anatakiwa wakati wote akiwa hadharani ajifunike. Bi Kidude aliona hii katika upeo mwingine kwamba ni sheria tu ya kitamaduni toka Uarabuni, hivyo aliamua kuvunja sheria hiyo na kuondoa hijabu mwilini mwake, na sasa hivi anavaa kama Mtanzania na si kama Mwarabu. Lakini hakubakia hapo, alivunja na miko mingine zaidi ya kutokunywa na kuvuta. Kwa Bi Kidude anakunywa pombe na kuvuta sigara, jambo ambalo si kawaida kwa mwanamke wa Zanzibar. Bi Kidude amekwisha tembelea nchi nyingi sana ikiwa ni pamoja na Omani, Ufaransa, Hispania, Ufini, Ujerumani na Uingereza. Amekwisha pata tuzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na ile ya tamasha la filamu za nchi za Jahazi Zifu mwaka 1999. Tuzo nyingine aliyopata Bi Kidude ya Womax ilienda kwake. Nyimbo alizowahi kuimba ni pamoja na Muogo wa Jang'ombe na anaimba kwa Kiswahili na Kiarabu. Hakuwahi kupata elimu nyingine zaidi ya Kurani. Hii ndiyo stori ya Bi Kidude aliyekuwa mwimbaji nguli wa mziki wa mwambao na aliyefariki mwaka 2013. Rest in peace Bi Kidude, Fatma binti Baraka.